Karibu mpenzi wa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo kama kawaida yangu, mwendelezo wangu ni ule ule kuhakikisha kwamba ninakuwekea vitu super, ni vitu vya unyama, vitu vyenyewe, yani vitu vikali kama hiki ambacho tunakiona hapo mbele. Hakikisha tu una subscribe katika YouTube channel hii, lakini pia unatufollow mitandao yote ya kijamii. Tunatumia Makazi Mpanda. Wewe search neno tu Makazi Mpanda utatupata mtandao wowote ule ambao wewe unahisi kwamba unaotumia, basi sisi tupo. Sawa, hakikisha unafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba unapata vitu vikali na unyama kama huu. Ndio vitu ambavyo sisi tunafanya. Hatunaga kazi mbovu. Hii ni jengo ambalo lina jumla ya vyumba vitatu, chumba kimoja ni self na vyumba viwili ni single. Ni jengo ambalo ni simple lakini ni class. Na najua ninapozungumzia simple but class, nafikiri ninaeleweka vizuri sana. Sample ya ramani yetu ndio kama ambavyo unaiona hapa. Mpangilio wake ni superb na ni bunge moja la ramani. Mita 10.5 ni upana wake na mita 12.6 ndio urefu wa jengo. Kwa hiyo kwenye kiwanja chenye upana wa mita 14, urefu wa mita 18, jengo hili lina fit, linakaa vizuri sana. Naposema urefu wa mita 18 na maana nimezidisha karibu mita 6 kwenye mita 12 zetu. Kwa nini? Ni kwa sababu hatutegemei kwamba kiwanja chote kitajengwa, lazima kuwe kuna maeneo mengine ambayo yatakuwa ni ya reserve. Kwa sababu kwenye plani nyingi sana watu huwa wanahusisha hivi vitu, wanashindwa kujua kwamba kwenye ujenzi kuna eneo lingine ambalo huwa halizingatiwi lakini ni muhimu sana. Kuna eneo ambalo tutakuja tuanike nguo baadaye, watoto wacheze. Lakini pia kuna eneo ambalo utakuja ukae utoke nje kwa ajili ya shughuli zingine ambazo zinafanyika nje, watu wakae wapige story, kufua, kufanyaje. Hizo zote ni plani ambazo zinatakiwa zifanyike, lakini pengine kwa sababu wao hatuzingatii, ndio maana tutajikuta tumejenga katika kiwanja chote, ila hivyo ni vitu vya msingi pia. Kwa hiyo hapa ili uweze kuzingatia vitu hivyo, inatakiwa kiwanja chako kiwe na upana wa mita 14, urefu wa mita 18. Jengo hili utaliweka pale na litaoperate kila kitu katika uhuru, kwa uhuru kabisa. Vyumba ni vitatu, kimoja kikiwa ni self au master na viwili vikiwa ni single. Kuna public toilet, sebule, dining pamoja na jiko. Kwa hiyo unaweza kuona mpangilio wake. Tuna upande wa jiko liko upande wa nyuma na mlango wake ni upande wa nyuma. Lengo ni kupunguza eneo, kwa sababu hata kama mtu ana kiwanja chembamba cha mita 14 basi aweze kujenga na apate huduma zote. Mtu anaweza akatoka upande wa jikoni akaoperate vitu vyake huko, sawa, na bila hata kupita mbele. Huku mbele nyinyi mnaletewa vitu vya maana tu, vitu vya unyama kama ni chakula nini, madikodiko mnaletewa huku mbele bila hata mtu kwa bugudhi bugudhi. Mmekaa hapo mnaangalia TV, mnapiga story, mpo na kikao, hakuna bugudha zozote. Lakini pia jengo hili limehakikishiwa usalama kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu mgeni ambaye ataruhusiwa kuwa sebuleni pekee hataweza kujua mpangilio wa nyumba hiyo umepangiliwa vipi, hasa vyumba viko upande gani na kipi kiko wapi, kipi kiko wapi, kwa sababu tumeweza kutengeneza passage ambazo zinaongeza usalama kwenye jengo za kutosha. Lakini sio kwamba passage tu nyingi, ni passage ambazo zinakuwa na maana pia, kwa sababu mtu anapofika hapa, akifikia katika hatua yeye kuweza kuingia ndani, kwanza itamchanganya ni namna sehemu gani ambapo anatakiwa kupita au sehemu gani ni sahihi kwa yeye kwenda, na hii itamfanya mtu kama atapata wasaa kufika eneo hilo ambalo lina passage, lina njia hizo corridors, ataweza kujua kwamba kumbe nyumba hii ni kubwa sana nikiwa upande wa ndani, na kwa nje inaonekana ndogo ya kawaida, kwa sababu ataona makona kona ni mengi sana. Kwa hiyo ramani hii na zingine nyingi unaweza kuzipata katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunatumia Makazi Mpanda, search huko utatupata. Picha za muonekano wa 3D ndio kama ambavyo unaziona hapa. Jengo ni zuri la kisasa kabisa na sio lenye muonekano mkubwa sana. Hapana, lina muonekano mdogo tu wa kawaida, lakini jengo la kisasa. Napozungumzia jengo la kisasa nafikiri mnanielewa, kwa sababu vitu kama hivi ndio vitu ambavyo nimekuwa nikiwaletea mara kwa mara. Jengo ni superb kama ambavyo unaweza kuona hapa. Ninakuonyesha picha za muonekano wa jengo zima, yani ninalizungusha engo zote utaziona. Kwa hiyo hakuna upande ambao utasema bwana, mimi sikuona nyuma, sikuona kushoto, sikuona kulia. Hapa unaweza kuziona jengo hili kwa uzuri kabisa na picha za engo zote utaweza kuziona hapa. Hakikisha tu una subscribe YouTube channel hii kwa sababu vitu vingi zaidi vinakuja. Huu ndio upande wa kushoto wa jengo letu kama unavyoweza kuona. Mpangilio ni mzuri kabisa. Yaani jengo hata ukilijenga sehemu yote ile pale, jengo lazima lionekane la kisasa. Lakini pia ukiangalia material ambayo tumia, material ni ya kawaida sana, na material haya yanapatikana kokote kule. Sasa hivi tumerahisishiwa sana, huduma za umeme ziko mpaka vijijini. Kwa hiyo issue ya aluminium haitakuwa ngumu sana kwa vijijini, pia zinapatikana. Sawa. Mtu anaweza kuwa yuko kijijini huko, sawa, yuko kijijini, lakini vitu kama hivi vinapatikana. Rangi kama hii inapatikana kokote jamani.
Yapata kokote. Huku ni muonekano wa nyuma na hiyo ni veranda upande wa jikoni. Unaweza kuona namna gani ambavyo ni superb, ni jengo zuri la kisasa kabisa. Mtu anaweza akaja huko nyuma na ukajinafasi vizuri sana, ukafua, ukafanya shughuli zako huko, umeanika nguo zako huko, lakini pia mkakaa kupiga story, kina mama mnajua vitu vyenu, kupiga story unyama unyama mwingi. Huku ni nyuma, lakini tunaelekea upande wa kulia. Sawa, ambao ni upande wa mwisho ukiachana na upande wa mbele, kwa sababu tumetoka mbele tumeenda kushoto, tupo nyuma, sasa hivi tunaenda kulia, upande wa kulia wa jengo. Kama ambavyo unaweza kuona ni upande ambao umebase kwa veranda zote mbili, lakini sio kwamba zinatazama upande huo, hapana, ni upande ambao veranda zote mbili zimebase huko. Kwa hiyo unaweza kutazama hapo namna gani ambavyo jengo linaonekana vizuri. Nini maana ya kupangilia veranda hizo huko? Tunazingatia muonekano, lakini pia tunazingatia namna gani ambavyo jengo litajioperate vizuri bila shida, bila kuleta matatizo kuna sehemu zingine au bila kuleta ugumu wowote ule pale. Sawa? Ndio maana jengo limeweza kupangiliwa hivyo. Kwa hiyo hakikisha tu unatufollow mitandao yote ya kijamii, search Makazi Mpanda Instagram, iwe ni TikTok, Vizkit, iwe ni Facebook, sawa, iwe ni Instagram, iwe ni Twitter, follow kote huko. Lakini pia kusubscribe YouTube channel hii ni muhimu zaidi. Hakikisha unafanya hivyo. Ukifanya hivyo ina maana utakuwa unapata notification, na utapokuwa umesubscribe kuna kialama cha kengele kitakuonesha pale pembeni ya neno subscribe. Gusa hicho kialama cha kengele. Kwa hiyo kila tutapokuwa tunaweka video, wewe utakuwa unapata notification na unakuja unaitazama, unaweza kuangalia ni nini ambacho kinakuinspire, ni nini ambacho utakuwa ukifuata, kwa sababu ukiwa unafuatilia ramani, hata kama hauna mpango wa kujenga leo au hata kesho, ila hii itakuongezea kitu wewe na kukufanya uwe unajua vitu vingi zaidi. Pale ambapo utaamua sasa kwamba mimi naingia kwenye ujenzi, basi unaingia mazima ukiwa unaelewa ni nini ambacho unatakiwa kukifanya. Rooftop view, muonekano wa pando kama ambavyo unaona hapa. Kwa hiyo karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.
Je, hivi unahitaji kiwanja na unawaza ni namna gani utakipata na unaishi katika mkoa wa Katavi au uko Mpanda? Sasa issue ni simple sana. Hakikisha unawatafuta Dalali Mpanda kwa sababu wao ndio wanahusika na uuzaji wa viwanja katika eneo hili hapa. Hapa niko Mpanda Katavi, na haya ni sehemu ya maeneo ambayo yanapatikana katika mkoa huu. Mkoa huu bado ni mchanga sana na ni mkoa ambao unakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo unahitaji kiwanja, basi hakikisha unatafuta Dalali Mpanda. Namba yao ya simu ni hii inaonekana hapa chini, lakini pia hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu hiyo hapo. Bango litakuwa ni kubwa sana na vitu vingi sana utavipata huko, kwa sababu ukishapata kiwanja chako, sisi kama Makazi Mpanda kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupatia ramani ambayo ni ramani ya nyumba ndoto yako. Nyumba ile ambayo umekuwa ukiwaza sana, basi sisi tunaweza kuifanya kuja katika uhalisia. So hakikisha unatafuta Dalali Mpanda, pata kiwanja kwanza katika mkoa huo wa Katavi. Lakini kama uko nje ya mkoa wa Katavi, basi sisi tunaweza tukafanya kazi na wewe. Ramani ni nyingi sana na tunatuma ramani zetu karibu sehemu zote duniani. So hakikisha kama kuna ramani umeiona mtandaoni na unahisi kwamba umeipenda, unachokifanya ni kwamba screenshot hiyo ramani, sawa, alafu itume kwenda WhatsApp. Namba ya simu inaonekana hapa chini, lakini pia namba yetu ya simu itaonekana mwisho kabisa, na kila muda utakuwa unaiona namba yetu ya simu, na nitakutajia hapa ni 0758 260 690, 0758 260 690. Hakikisha unatufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.
Makazi Mpanda safi.